Na tuna wakuu wa wilaya wazuri, namjua sana kaka yangu Mashinje hapa. Umetoka kuwa katibu mkuu wa chama, Uzalendo ukakushinda, Chadema huko, umekuja hapa, tumekukabidhi wilaya. Tengeneza legacy yako, ukitoka hapa na wewe uangalie cheo kingine. CCM oye! Hii miradi iliyotajwa na wabunge, hawa wabunge hawa, mimi tunajuana kule bungeni. Unakuta kila siku umeingia ofisi 10 mpaka 9 kwenda kubembeleza hela zipelekwe kwenye jimbo lako. Na mbunge ana kazi nyingi, na kwenye chama tumeambiwa lazima uwe na kazi zako za kujitegemea. Utenge muda wa ubunge, utenge muda wa biashara zako. Sasa wanapiga magoti kule, rais analeta haya mabilioni. Tatizo sasa mheshimiwa, humo kwa watumishi wako mkuu wa mkoa ndio shida. Kuna miradi mingine hapa mnahitaji lakini haijakamilika na hela zimepigwa. Sasa mkuu wa mkoa tusaidie, wale ambao una uwezo nao waondoe. Wao una loka, watie hata loka. Yaani mimi Samia angenipa tu hata UDC. Hey! Siku 5 tu angelimia meno. Kama wao bunge tu wenyewe watu hawalali, niwe na polisi naweza kuamrisha. Hey, itakuwa Dubai huko napotoka. Tumieni madaraka yenu vizuri. Mkuu wa mkoa, una wakuu wa wilaya wazuri. Kila mtu akuletee taarifa, miradi ikamilike. Hatujawahi kupata rais aliyeleta mabilioni ya pesa kama huyu. Mimi nimekuwemo kwenye game humo muda mrefu. Mabilioni mpaka kijijini. Tunapozungumza mimi kwangu kule mbali kabisa kijijini, tunamwaga lami za mitaa kijijini. Sasa tusimwangushe, tunaleta namba ya hela lakini utekelezaji unakuwa F. Mfano tu mdogo, mimi unajua sio mwoga, mkurugenzi wako wa Tarime wa ovyo sana. Na lazima tuseme hapa, mimi sio mwoga hata kama yuko hapa. Mimi hamkuniita hapa kuja kupamba, mimi sipambi. Zimeletwa pesa, shule ya jirani wamejenga milioni 400 na kitu na change imebaki milioni 9. Huku kwake mjini, huku mwenyekiti wa halmashauri huko hapa ya Tarime mjini, hela mmemaliza na mnataka 280, sijui zinatoka wapi. Halafu akipigiwa simu anawatisha. Haiwezekani. Na Rais Samia mheshimiwa, hawa ndio wanatuharibia chama na serikali, watoe. Watoe. Kwenye taarifa ya mkaguzi ya mwaka jana, taarifa ya CAG ya mwaka jana ya Bwana Kichere, halmashauri iliyotoka vibaya ilitoka Mara kwa Getere. Tumezungumza, hawa ndo wanatuangusha. Mabilioni bila usimamizi yanatobolewa kwenye mfuko, yanadondokea chini. Hawa watu wote, na najua Mheshimiwa Rais karibu unatoa mkeka wa wakurugenzi. Fyatua hawa ambao wanalalamikiwa tuletee new model, ilikuwa ni nini bwana? Wasomi tunao wengi. Kama mkurugenzi hawezi kumwogopa mkuu wa mkoa, hawezi kumwogopa DC, mwenyekiti wa chama ndo usiseme, hata mlango usalimie ufunguliwi. Tumeletewa rais mwingine tunayemwogopa hapa ni mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Mkurugenzi mtu mdogo sana. Hiki kiburi cha kusema uteuzi wa rais itafika mahala tukoi ikirika na urongo, sijui kama mmenielewa. Mimi sasa. Hawa ndio wanaotusumbua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuombe tena, wewe una vyombo vyako, kama amekushinda vyombo vyako viandike. Na ndugu zangu mlioko hapo wana vyombo, msipambe vitu vya ovyo, wanatuharibia. Maana baadaye tunapata shida wote. Wewe ukiwa mkubwa hapo wa taasisi yoyote, likiharibika hapa ikaenda Chadema, ujue na wewe hapa hutakaa. Sasa kwa wakati huu tusaidie, mkiona kuna baya limeshindikana kwenye viongozi wa chama, madiwani wanalalamika, RC analalamika, andikeni tutoe. Sasa unalalamika hapo, wengine wanapamba, na sababu nzuri sana, wanawekea mafuta kwenye gari, hiyo haifai.